Jukumu la Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ni kuratibu shughuli za wizara nyingine na taasisi za serikali katika kutekeleza sera ya taifa ya mambo ya nje. Kipindi cha mwaka mmoja uliopita cha serikali ya awamu ya 4 kimeshuhudia kilele cha mafanikio ya utekelezaji wa sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001 ambayo inaweka kipaumbele kwenye diplomasia ya uchumi. Tanzania ilikuwa mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya SADC kwa kipindi cha mwaka mmoja tokea Agosti mwaka 2012 hadi Agosti mwaka 2013. Katika kipindi hicho, Tanzania iliongoza harakati za kutafuta amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, Zimbabwe na Madagascar. Hivi sasa Tanzania ni makamu mwenyekiti wa asasi hiyo baada ya kumaliza muda wake.
Kipindi kilianza kwa Tanzania kupewa nafasi ya uongozi wa SADC Troika, na hiki ni kitengo cha usalama na amani cha SADC, na tulichukua jukumu lile kukiwa na changamoto kubwa za SADC, na matatizo ya Zimbabwe yalikuwa yaishe kwa kufanya mambo mawili. La kwanza, kuwa na kura za maoni kuhusu katiba mpya ya Zimbabwe, na ilikuwa ni jukumu la Tanzania kusimamia swala hili, na la pili ni uchaguzi ambao ulifanyika mwezi Julai tarehe 31 kuhakikisha kwamba ule mpango wa kuwa na GPA government, serikali ya mseto kati ya vyama vinavyotawala, chama kinachotawala na upinzani unakwisha, ili waende kwenye kura, aliyeshinda aunde serikali. Yote haya yalifanywa chini ya uangalizi wetu. Zimbabwe sasa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, sasa wana katiba mpya ambayo Tanzania ilishiriki kikamilifu kuisimamia. Zimbabwe sasa wana serikali mpya inayoongozwa na Rais Robert Gabriel Mugabe. Ile serikali ya mseto ya MDCT pamoja na MDCN hamna tena, kwa sababu Mugabe alishinda kwa asilimia karibu 67 za kura zote. Jukumu la pili tulilolifanya katika ukanda wa SADC ni Madagascar. Kulikuwa na mgogoro toka mwaka 2009 Madagascar, mgogoro wa uongozi, na Rajoelina ndio alikuwa kiongozi wa mpito na alishika madaraka hayo hadi sasa ninapozungumza. Ubishi mkubwa ulikuwa ni kurejea kwa Marc Ravalomanana ambaye yuko kwenye ukimbizi Afrika Kusini. Kulikuwa hakuna uelewano kabisa wa namna gani watu wa Madagascar sasa watafikia mwafaka wa kwenda kwenye uchaguzi bila ya Marc Ravalomanana kurejea nchini. Tanzania na Rais Kikwete alimuita Rajoelina hapa Dar es Salaam mara 4 katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, na safari hizo 4 zimezaa matunda, na tunategemea itakapofika Disemba kwenye raundi ya pili tutampata mshindi. Na kwa hiyo tulichokifanya Tanzania ni kutengeneza mazingira ya uchaguzi kufanyika Madagascar katika kipindi chetu cha mwaka mmoja wa mwaka 2012 na 13, na tumefanikiwa kwa hali ya juu sana.
Tanzania imechangia vikosi vya kulinda amani sehemu mbalimbali duniani chini ya Umoja wa Mataifa. Hivi sasa wanajeshi 1283 wa Tanzania wanashiriki kikosi maalum cha kulinda amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tanzania tukiwa kama viongozi wa SADC tulijitolea na wenzetu wengine kupeleka majeshi yetu kule. Hivi sasa ninavyozungumza tuna askari 1285 DRC, na wapo pale kuifanya kazi ya Umoja wa Mataifa ya kuleta amani na kuitengeneza amani pale inapokosekana. Na tunajua baadhi ya wenzetu katika Afrika Mashariki hawakutaka hilo, lakini tumeingia. South Africa imeingia na sisi tumeingia. Bado tunasubiri Malawi iingize majeshi yake. Na katika kipindi chote hicho ambacho majeshi yetu wamekuwepo DRC, hali ya amani DRC imeanza kuonekana, na tulivunjilia mbali nguvu za M23. Na kutokana na hali hiyo Tunadhani eneo moja la mafanikio katika SADC ni suala zima la kuleta amani DRC, hasa katika kuvunja nguvu za M23 na hivyo sasa kuyafanya majeshi ya serikali ya DRC yaweze kusonga mbele kwenye mji wa Goma na Eastern Kivu, lakini pia kuwawezesha sasa DRC pamoja na M23 waliobaki kama wapo kuzungumza na Mzee Yoweri Museveni ili waweze kufikia mwafaka mzuri wa kuleta amani DRC. Kwa hiyo kwa upande wa DRC katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wetu ni hayo mambo matatu: amani DRC, uchaguzi Madagascar, katiba na uchaguzi ulio huru na wa haki Zimbabwe.
Maeneo mengine ambayo Tanzania imeshiriki kulinda amani ni Sierra Leone, Komoro, Darfur na Lebanon.
Watanzania watakumbuka mwaka 2008 2009 tulikuwa tunasaidia kuikomboa Komoro, na Komoro sasa visiwa vya Komoro viko huru. Sisi tuna soko kubwa la kila aina ya biashara. Wakomoro wengi wanakuja sasa kwa ajili ya matibabu Tanzania. Wakomoro wengi sasa wa Dar es Salaam ndio kituo chao kikubwa cha kusafiri kwenda duniani kote. Na Wakomoro sasa wanafanya biashara kubwa sana ya mazao mbalimbali kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo uamuzi wa rais ulikuwa ni kwamba lazima tufungue ubalozi, na nafurahi kufahamisha tumefungua ubalozi wetu mpya Komoro.
Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje imeshughulikia kikamilifu mgogoro wa nchi ya Malawi kuhusu mpaka wa Ziwa Nyasa. Waziri Membe anaelezea hatua iliyofikiwa.
Wizara hii ndio inaratibu na kusimamia mgogoro wa mpaka wa Malawi. Wenzetu wa Malawi wanasema ziwa lote lao, sisi tunasema nusu kwa nusu. Basi kutokana na kutokukubaliana huko, tukatengeneza utaratibu wa kupeleka swala hili sasa mbele ya jopo au jukwaa la marais wastaafu wanaoongozwa na Joachim Chissano. Tanzania tuna imani kubwa na jopo hili la marais na tumewaeleza kwamba tutaheshimu sana ushauri na maamuzi watakayotupatia. Gharama za uendeshaji wa kesi hii ya Malawi kwa nchi zote mbili ni dola milioni 1,400,000. Tanzania tunatakiwa kulipa dola 700,000 na Malawi wanatakiwa kulipa dola 700,000. Tanzania tumeshatoa dola 370,000 na Malawi walisema wametoa 50,000. Tunategemea Malawi watatoa 50% kama ilivyotakiwa kabla wote hatujamaliza kiwango cha mwisho. Tumewapa uhuru wenzetu wanaoshughulikia kesi hii kutuhoji na baadaye kutupa ushauri wao. Kwa moja kati ya mafanikio katika kipindi cha mwaka 2012-13 hiki kinachokwisha ni jitihada tulizozifanya za kuhakikisha kwamba mgogoro wa Malawi tumeujengea hoja mzito safi kabisa zinazosema kwamba haiwezekani kwenye ziwa linalotumiwa na nchi tatu za Malawi, Mozambiki, Tanzania, mtu mmoja tu kati ya watu watatu hawa amiliki ziwa lote, eti tu kwa sababu Mjerumani alikuja mwaka 1890 akasema ziwa lote ni la Malawi, kati yake Mjerumani na Mwingereza. Hatuwezi kuheshimu hilo, na tuna hakika kabisa kwamba swala hili popote litakapokwenda litaipa Tanzania haki ya kisheria. Haki ya hali halisi ipo, itaipatia Tanzania haki ya kisheria kwamba mstari huu wa katikati kama ilivyo Mozambiki na Malawi ndio unaotakiwa sasa kuwa mpaka kwa kweli.
Mwaka huu wa 2013 serikali imefungua ubalozi mpya katika visiwa vya Komoro na kufungua tena ubalozi wetu wa The Hague, Uholanzi. Hatua hiyo inakwenda sanjari na mpango wa serikali wa kununua au kujenga majengo yake kwa ajili ya ofisi na makazi ya watumishi wa balozi. Majengo hayo yatatumika pia kama kitega uchumi. Mwaka huu wizara imetiliana saini na serikali ya Uswizi mkataba wa kununua majengo mawili ya serikali hiyo jijini Paris, Ufaransa, kwa ajili ya matumizi ya ubalozi wetu huko. Wizara pia Inakarabati majengo ya balozi zetu Maputo, Msumbiji na New York, Umoja wa Mataifa. Pamoja na mafanikio mengine makubwa, nchi yetu imetembelewa na viongozi wakuu wa nchi kubwa kiuchumi duniani za China na Marekani, ambapo makubaliano ya miradi mikubwa ya maendeleo yalifikiwa.
Katika upande wa diplomasia ya uchumi na diplomasia ya kawaida, tulipata viongozi wakubwa wawili wa dunia katika kipindi hiki. Mwezi wa 4 alikuja rais wa China Xi Jinping, na hapa ndipo alipokuja kuweka sera yake ya China katika Afrika. Alizungumzia sera ya China Africa hapa Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere. Kilikuwa ni kitendo cha heshima katika diplomasia ya Tanzania na ulimwengu, lakini pia ilikuwa ni hotuba iliyotupa mwanga wa kiasi gani wa China wanapenda kuwekeza katika bara la Afrika. Wachina katika kipindi cha mwaka 2012 2013 wamewekeza katika bara la Afrika zaidi ya bilioni 29 dola za Marekani katika mitaji mbalimbali ya uwekezaji na biashara, na imekuja kuzungumziwa hapa Dar es Salaam. Na nashukuru kwamba Watanzania kwenye wizara mbalimbali ambazo tuliziandikia barua ya kuhangaikia nafasi mbalimbali ambazo ina projects mbalimbali Zanzibar na hapa bara, kuandika ili tuweze kuzipata na kuzitumia pesa hizi, walifanya kazi hiyo vizuri sana.
Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China imetoa mkopo wa masharti nafuu kujenga bomba la gesi asilia kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam na mitambo ya kusafishia gesi hiyo ili kuongeza uzalishaji wa umeme nchini. Mradi huo ambao umeshaanza kutekelezwa utagharimu dola za Marekani bilioni 1.2.
Tunaishukuru serikali ya China kwamba kupitia wizara yake ya mambo ya nje pamoja na nishati na madini tumeweza kupata dola bilioni 1.2 za Marekani za kuwezesha kuweka bomba la gesi kwenye mwambao wote. Na Watanzania naomba tena wajue hili, gesi haipatikani nchi kavu. Gesi ile inapatikana baharini kuanzia kilomita 24 kutoka Mtwara, kilomita 60 ndani ya bahari mpaka kilomita 164 ndani ya bahari ndio ile gesi inakopatikana. Haipatikani pwani. Kwa hiyo ili kuileta pwani unahitaji mabomba haya ili kuileta hii gesi mpaka huku. Na ndio maana mabomba makubwa yale yenye size ya kuingia binadamu katokea upande wa pili yametoka China kwa gharama ya bilioni 1.2, yani bilioni 1 na dola milioni 200 kwa ajili ya kununua mabomba yale. Na hii wametusaidia wa China kufanya kazi nzuri sana.
Balozi mstaafu Sanga anaelezea uhusiano wa muda mrefu kati ya Tanzania na China.
Kazi kubwa ya Wizara ya Mambo ya Nje ni zaidi kutangaza nchi yetu nje, kuhusu sera zetu, matarajio yetu, kuweka marafiki au kuwa na marafiki wengi sana, na sio marafiki wengi tu, lakini pia kutekeleza yale ambayo Watanzania wanategemea tuyatekeleze huko nje huko, na pia kuangalia maslahi ya Watanzania walioko huko nje. Bahati nzuri nilikuwa kule tulipoanzisha kitu kinacho ushirikiano kati ya Afrika na China. Swala kubwa sana ambalo tulikuwa tunalizungumzia na wao hasa walikuwa wanalizungumzia ni watu kukutana watu kwa watu, kwa sababu ushirikiano kati ya serikali na serikali haikuwa na matatizo, lakini watu kwa watu, hilo ndo ambalo kwa kweli Wachina walikuwa wanasema kwamba jamani, sasa tuende katika hali hiyo kwamba ushirikiano uwe watu kwa watu, that means people to people to contact. Na hilo nafikiri limefanikiwa vizuri sana. Watu wafanya biashara wa Tanzania sasa hivi wanakwenda China na Wachina wanakuja hapa kwa wingi sana.
Kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, kampuni ya China Merchant Holding International imekubali kuja kujenga bandari kubwa ya kisasa Fourth Generation Port Bagamoyo, ambapo pia itajenga miundombinu ya eneo la ukanda maalum wa uwekezaji Export Processing Zone, pamoja na reli na barabara. Mkataba wa mwongozo Framework Agreement wa mradi huo Ulitiwa saini wakati wa ziara ya Rais wa China Mheshimiwa Xi Jinping hapa nchini.
With new roads and improved access to water and electricity.
Tanzania ni miongoni mwa nchi 7 zitakazofaidika na mradi uliotangazwa na Rais Barack Obama wa Marekani wakati wa ziara yake hapa nchini wa kuongeza uzalishaji wa umeme na kuimarisha usambazaji wa nishati hiyo barani Afrika, ambao umetengewa dola za Marekani bilioni 16.
And
Kufika kwa Rais Obama kumetusaidia mambo matatu makubwa. Moja, mpango wa Millennium Development, fedha za milenia zinazotumika katika miundombinu ya elimu, afya, shule, barabara inazidi kumiminika. Sasa hivi katika kipindi cha mwaka mmoja tumehakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana tupate pesa za mpango wa pili wa milenia. Tunategemea kupata dola milioni 600 safari hii katika mpango huu wa kukuza maendeleo ya milenia ya infrastructure.
Katika kuunga mkono sera ya kilimo kwanza iliyobuniwa na serikali ya awamu ya 4, serikali ya Marekani kupitia mradi wa Rais Obama wa Feed the Future utasaidia maelfu ya wakulima wadogo kuongeza uzalishaji kwa hekta kwa kuwafundisha mbinu mpya za kilimo chini ya mpango wa taifa wa kukuza kilimo ukanda wa kusini SAGCOT.
Mpango wa Rais Obama ambao ndio mpango wa pili wa Feed the Future, yani wa kutoa kipaumbele katika uzalishaji wa kilimo, nao utazidi kupewa pesa na kuwawezesha Watanzania kujikwamua na matatizo yoyote yale ya chakula. Feed the Future Program ni mradi wa Rais Obama na alipokuja ameulaunch, na ni matumaini yetu kwamba tutafaidika sana katika upande wa chakula na swala hili. Lakini mpango wa tatu ni mpango wa kuleta umeme katika Afrika, Power Africa. Umeme ni jambo muhimu sana. Marekani imeliona hilo na sisi serikali tumeliona hilo, kwamba ukitaka maendeleo ya kweli yanayowafanya wananchi wabadilike, unahitaji energy, unahitaji nguvu ya umeme. Sio mijini tu, ifike vijijini. Umeme ukienda vijijini, mpango wako wa elimu utafanikiwa sana, kwa sababu sasa unaweza ukafundisha wanafunzi kwa kutumia vielelezo, unaweza ukatumia wanafunzi kwa kutumia video na vitu vingine. Mpango wako wa kilimo utafanikiwa sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza sasa unaweza badala ya kuuza bidhaa au mazao yasiyosindikwa nje kwenye soko kwa bei ndogo, sasa utasindika mazao yale na kuyauza kwenye soko kwa bei kubwa. Na kinachokufanya uweze hivyo ni viwanda vidogo vidogo, na viwanda vingi vidogo vidogo vinatumia umeme. Siri ya maendeleo ya kweli yako pale. Na kwa hiyo Power Africa, kwa maana ya mradi wa kueneza umeme vijijini na kote nchini, ni moja kati ya nguzo kubwa au chachu kubwa ya kuondoa umaskini katika nchi zinazoendelea.
Ziara za viongozi wetu nje ya nchi zimeleta mafanikio katika kukuza ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kilimo, nishati, miundombinu na uchukuzi, viwanda, afya, mifugo na uvuvi. Serikali ya Japan imeanza matayarisho ya ujenzi wa barabara za kupita juu flyovers katika makutano ya barabara za Nyerere na Mandela eneo la Tazara jijini Dar es Salaam. Makubaliano hayo yalifikiwa katika mkutano wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa JICA alipotembelea Tanzania. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa imeratibu mradi wa kampuni ya Nitori ya Japan wa kujenga kiwanda cha nguo katika ukanda maalum wa uwekezaji wilayani Bagamoyo. Tayari kampuni hiyo imepatiwa eneo la kulima pamba huko Handeni, Tanga kwa ajili ya kiwanda hicho ambacho kitatoa ajira kwa maelfu ya Watanzania.
Kwa kupitia wizara, serikali ya India inafadhili miradi ya kuendeleza teknolojia ya viwanda vidogo vidogo chini ya shirika la viwanda vidogo SIDO, utakaogharimu dola za Marekani milioni 2. Hii ni sehemu ya msaada wa maendeleo ulioahidiwa na Waziri Mkuu wa India Dr. Manmohan Singh alipotembelea Tanzania. Tanzania imekuwa mwenyeji wa mkutano wa Smart Partnership uliofanyika jijini Dar es Salaam, uliohudhuriwa na takribani nchi 20 zilishiriki katika mkutano huo. Mkutano wa Smart Partnership ulitoa fursa kwa nchi washiriki kubadilishana uzoefu wa matumizi ya teknolojia kwa maendeleo pamoja na utafiti.
Diplomasia ya uchumi tuliuanza mwaka huu kwa kuwa na mkutano wa Smart Partnership ambao ulileta nchi nyingi sana hapa Dar es Salaam. Na mkutano wa Smart Partnership lengo lake kubwa ni lile lile, kwamba ni vizuri nchi za kusini ambazo wakati wote zilikuwa tegemezi kwa nchi za kaskazini zije pamoja, zikae pamoja na ziweke mikakati ya maendeleo ambayo zitaziwezesha nchi za kusini kusonga mbele. Lakini la pili ni kuzifanya nchi hizi zishirikiane katika kuyapata hayo maendeleo, kwamba sio ziachane njia, lakini kila moja isaidie nchi yenzake katika kusonga mbele kimaendeleo.
Tuliweza kushiriki katika mkutano wa Smart Partnership Dialogue mwaka 2013 Juni, na katika mkutano ule kwa kweli sisi kama kampuni tulifarijika na tungependa kutoa shukrani zetu au ujumbe kwamba ulikuwa ni mkutano mzuri uliotayarishwa, nchi nyingi zilishiriki, na pia tulipata kutembelewa na wageni kutoka nchi mbalimbali ambao walikuja kuangalia shughuli tunazozifanya, na katika hayo mahusiano au katika kutembeleana huko tumeweza kupata uzoefu na tumeweza kupata mialiko ya kwenda kuangalia mfumo huu pia unaweza ukafanya vipi katika nchi zingine.
Wizara imeanzisha idara kamili ya kushughulikia Watanzania waishio ughaibuni, yani diaspora, kwa lengo la kuhamasisha ushiriki wao katika kuleta maendeleo ya nchi kwa kupitia ushauri na uwekezaji.
Ministry ina support sana watu ambao wanarudi au wanataka kurudi. Kulikuwa na mara nyingi kulikuwa na yale mawazo kwamba tufanye registration ya Watanzania waliokuwa nje, tujue wako wangapi, tujue wanafanya nini. Nadhani ministry inavyoendelea kutuma delegation na kufanya facilitation ya hizi diaspora events, I think ni kazi ni kubwa sana ambao wanafanya, ni kazi nzuri. Labda na ministry ianze kuwauliza watu ambao wako kwenye diaspora na wenyewe kwamba labda wao wanataka, kwa sababu mara nyingi tunafanya presentation kwa ajili ya watu wa diaspora, nyumbani kuna hiki kuna hiki, labda tuanze iwe two way street, two way traffic, ili na wenyewe wa contribute, wanataka kuona nini, ili waone maendeleo ya wale wengine ambao wamerudi, au vile vile waanze kuona opportunities, au tu kuwe na dialogue ya namna ya kurudi, unarudi rudije.
Kutokana na tatizo la upatikanaji wa maji safi hapa nchini, Wizara ya Mambo ya Nje imeshiriki kushawishi nchi mbalimbali rafiki kusaidia ujenzi wa miradi ya maji. Kwa mfano, Umoja wa Ulaya kwa kushirikiana na serikali za Ujerumani na Tanzania zimegharimia mradi wa maji wa Swaya mkoani Mbeya utakaofaidisha wananchi 490,000. Aidha, serikali ya Ufalme wa Kuwait kupitia mfuko wa maendeleo wa nchi hiyo Kuwait Fund itagharimia mradi mkubwa wa maji wa Same Mwanga Korogwe utakaowapatia maji maelfu ya wananchi wa mikoa ya Kilimanjaro na Tanga. Mradi huo utatekelezwa mwaka wa fedha wa 2013-2014. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa inajivunia kukamilika kwa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere kilichopo jijini Dar es Salaam.
Kituo hicho kilichogharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 15 kina uwezo wa kuhudumia watu 1600 kwa wakati mmoja.
Haya ndio mambo ambayo kwa muktasari ningeweza kuyatoa kama mafanikio ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa katika kipindi cha mwaka mmoja. Yako mengine mengi tunayoyafanya kwenye balozi zetu ambayo siwezi kuyasema hapa tena, lakini ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana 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 maafisa wa wizara, mabalozi wetu walioko nje ambao tutakuwa nao mkutano mwishoni mwa mwaka huu, kwa kazi nzuri ya kujituma pamoja na matatizo yote tunayoyapata hasa ya fedha, kuweza kuzifanya kazi zao vizuri. Na ahadi yetu ni kwamba tutafanya vizuri zaidi kipindi cha mwaka 2013-14.